Serikali imeihakikishia Tume ya Kikristo ya Huduma za Jamii CSSC inayotimiza miaka 25 ya kutoa huduma ya afya na elimu hususani vijijini kote nchini kwa kuwa inatambua mchango wake na kwamba itaendelea kuwashirikisha katika kufanya kazi pamoja na lengo likiwa ni kuhakikisha nchi inapiga hatua kupata maendeleo yatakayostawisha maisha ya wananchi.
Tume ya Kikristo ya Huduma za Jamii inamiliki zaidi ya taasisi 900 zinazotoa huduma za afya na elimu nchini, na dhima yake ni kuwezesha taasisi za makanisa kutoa huduma za kijamii kwa njia ya kuimarisha mahusiano na wadau mbalimbali, ingawa bado inakabiliwa na changamoto kadhaa ikiwemo asilimia 80 ya bajeti yake kutegemea wafadhili. Akizungumza wakati wa maadhimisho ya miaka 25 ya CSSC, naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, Dr. Hamisi Andrea Kigwangalla ametoa rai kwa CSSC kuanzisha huduma zikiwemo za akina mama na watoto, huduma ya kumtoa mtoto tumboni na zile za kifua kikuu katika maeneo ambayo bado haifanyi hivyo.
Sasa kuna huduma kama huduma za kifua kikuu, kwa mujibu wa sera ya afya zinapaswa kutolewa bure na zinapaswa kutolewa kwenye ngazi zote za huduma za afya nchini.
Zaidi ya asilimia 98 shule za kanisa ni rahisi sana kuliko shule zingine, na watu wengi wamezichukulia shule za kanisa kama shule binafsi. Mimi huwa nakataa. Naomba tutofautishe kati ya shule binafsi na shule za kanisa.
Maadhimisho hayo yanaambatana na maonesho kutoka baadhi ya taasisi za afya za Tume ya Kikristo ya Huduma za Jamii kutoka shirika la Msamaria Mwema Good Samaritan, ikiwemo hospitali ya rufaa ya Mtakatifu Gaspar yenye pia kituo cha afya huko Itigi Manyoni mkoani Singida.
Sisi kama hospitali ya rufaa Mtakatifu Gaspari tunatoa huduma za kitabibu na za kielimu na pia tunatoa huduma za kufariji.
Lakini sisi kama shirika la Msamaria Mwema Tanzania tunahusika zaidi katika eneo la afya, ambapo kama Good Samaritan Foundation ambayo ni shirika lililoko chini la kanisa.
Asilimia 42 ya hospitali zote zinazotoa huduma za afya Tanzania ziko chini ya CSSC, lakini asilimia 66 ya akina mama, watoto na wazee wanapata huduma za afya kutoka hospitali za CSSC. Hospitali ya rufaa ya Bugando na hospitali ya rufaa ya KCMC na zenyewe zipo chini ya CSSC. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Fredi Mwanjala wa Channel 10.